Kwenye programu yetu ya leo, na nataka kuwashukuru nyinyi wote ambao mnakuwa hapa kwa ajili ya kuweza kunifuata siku ya leo. Juste kusema kama nikutaka tu kuwaambia kwamba Mungu anawapenda na Mungu hatawahi kuwaacha, kwa sababu nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu wazuri zaidi kwa Mungu, ndio sababu Mungu anaendelea kuwachunga. Basi ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, tukiwa hapa kwenye studio zetu za Swahili ama Winnipeg Swahili TV, juste kusema kama tunataka tu tukushukuru kwa ile kuendelea kutuangalia, kuendelea kutufuata, kuendelea kufuata program zetu kwenye Winnipeg Swahili TV. Haiko kwa ubaya, lakini ni kwa sababu tulipenda tukutane na wewe leo. Na kila mara na dakika ninasema kwamba usife moyo, Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa kila jambo lote ambalo tunalifanya, Mungu yuko pamoja nasi. Usiregrete sana. Usiregrete sana, kwa sababu unapoendelea kuregrete unaendelea kujivunja moyo. Lakini nataka nikwambia kwamba Yesu yuko anakuja. Yesu yuko anakuja. Na wakati Yesu anakuja lazima tuwe tayari, na wakati tutakuwa tayari tuende kuangalia lile Mungu atatuandalia. Na nataka kuambia kwamba katika mipangilio yetu ama katika programu zetu tutakwenda kuwa na programu nyingi zaidi ambazo tutakuwa tukizifanya. Na kutaka kuambia kwamba mimi ambaye niko hapa ninaitwa Brother Baleke Solomoni. Unaweza niita kwa kifupi Solo, ni sawa tu, itakuwa mzuri. Na jambo lingine nataka kusema kwamba hii samedi, hii Saturday tutakuwa tena na mtu mwingine ambaye tutakwenda kuzungumzia, atakwenda kutupeleka katika program fulani ambayo tutazungumzia mavazi yapi ambayo Mkristo anastahili kuvala, haswa kwa wamama. So tutakuwa na mgeni wetu ambaye atakuja na atakuwa pamoja na sisi, na tutawapatia tena namba ili mtaweza kumuuliza maswali mbalimbali. Nataka usikose kwa hiyo wakati, kwa sababu itakuwa saa 1 usiku. Basi jisikie kwamba ukue hapo ili uweze kuangalia mawili matatu yale ambayo yanaweza kukusaidia. Najua Waswahili wanasemanga semi kuambiliwa kuna uongo. Ndio sababu na mimi niko hapa nataka kuambia hivi, kuambiliwa kuna uongo. Usichunge kuambiliwa, but fanya ukipiga simu ama ukuona utakuwa ukitufuata kwenye, ukienda tu pale Facebook uandike Winnipeg Swahili TV, utatupata pale tukiwa live. Itakuwa saa 1 tena ya usiku hapa mjini Winnipeg. So kwa wale ambao watakuwa Afrika inaweza kuwa itakuwa ni usiku, lakini mnaweza bado kutufuata baadaye, sababu saa zetu na zenu zinakuwa na utofauti. Kwa hivyo nataka tu nikuambia kwamba ninakupenda, na kwa wewe ambaye mtazamaji wangu wa Winnipeg TV, Swahili TV, nilisema kwamba ni mtandao ambao tumeleta, ni mtandao mwingine mzuri ambao tumeleta ili tuweze kuangalia kama tunaweza kupatia watu nafasi waweze kuongea kwa Kiswahili, waweze kujiexpress kwa Kiswahili, waweze kufanya mambo kwa Kiswahili. Na ikiwa utakuja wewe haujui Kiswahili, unajua Kifaransa, unajua Kiingereza, basi tutakupatia nafasi ikiwa bado utaambia watu maneno mazuri ya kuwasaidia. Lakini zaidi sisi ni Waswahili, tulitaka kwamba tupatie Waswahili pia nafasi nao wajue kuongea. Na ninaposema Waswahili siongelei mtu wa Kongo peke yake, naongea mtu wa East Africa, mtu wa Afrika ambaye anazungumza Kiswahili, yaani Mkenya, Mganda, Mrwanda, Mnyarwanda, Mburundi na Mtanzania na Msumbiji, mahali pote pale ambapo unaweza kuwa upo, unaendelea tu kutufuata kwa Kiswahili. Karibu sana. Na alisema kwamba mtandao huu ni mtandao wa kila mtu, ni mtandao wa jamii. Kuja kama una skills zako ama una ujuzi fulani na unaweza taka tuoneshe, kuja hapa kwenye mtandao wetu. Unaweza kuwa uko na vitu fulani ambao unaweza taka watu wavijue, kuja hapa tutasaidiana ili tuweze kufanya watu wavifikishe mahali pale ambapo unataka vifike.
Basi ninataka tu nikuambia kwamba salamu zangu za ajabu za wiki inayoanza, kwa wale ambao wanaenda makazi nawatakia heri ya Bwana, na kwa wale ambao bado wamemaliza makazi pia nawatakia usiku ama jioni njema, na mpango wa Mungu uwe ndani yenu. Basi nataka kuwaacha nikiwaambia hivi, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kila kitu kinawezekana kwa yule ambaye anayemtegemea. Ndio sababu ningetaka nikuambia kwamba usinipite wakati ambapo tunaenda live, wakati wote utatuona live, tufuate. Tunakuwa na pia na vipindi vya burudani ya muziki, ama tunasema kipindi cha muziki ama msanii. Yaani tutakuwa tukizungumzia msanii, tutakuwa tukizungumzia muziki wa mtu, na tutakuwa tunawa invite ama kuinvite wasanii mbalimbali kutoka hapa Winnipeg. Na kuna nyimbo fulani fulani tutakuwa tukizicheza. Nyimbo hizo tutakuwa tukizicheza tofauti, tutakuwa tukizicheza hizo nyimbo kwa za watu tofauti, lakini kwa ruhusa zao, na pia tutakuwa tukicheza nyimbo hizo tena kwa wale ambao wamefanya CD ama wamefanya nyimbo zao, lakini hazikupata kutembea mahali pale ambapo zingetakika kutembea. Yaani nasema ya kwamba kuzipromote ili watu muzione, muzifuate, tujue ziko wapi na mipango yao pia ya waimbaji hao. Waweza kuwa hawako hapa Winnipeg, lakini tunaweza kuwapromote tukiwa hapa Winnipeg. Unaweza kuwa, nilisema unaweza kuwa uko na biashara yako, unaweza taka biashara yako ambayo nataka tuipromote, leta hapa, kuja hapa, tupigie simu kwenye 204 86 944 60. Kuja tu kwenye mtandao wetu, tutakufanyia publicite ya vitu yako, ikiwa na companies, ukiwa na nini, ikiwa unataka kuongea kuhusu mortgage, unataka kuambia watu ama kuna ushauri wa maana ambao unaweza kusaidia community, basi tunakualika ili ukuje tuweze kuvifanya pamoja. Basi Mungu wangu akubariki, na nasema ya kwamba tutakuwa pamoja baada ya mida kidogo, tutakuwa tukienda kwenye burudani ya muziki. Basi enjoy, have fun, na Mungu wangu akubariki. Mimi wenu Solomoni Baleke tena ninakuja mbele zenu hapa jijini Winnipeg. Karibu sana na Mungu awabariki. Ciao.